Mumesema hiyo Kaharati na hiyo ya Gacharage, tutahakikisha kwamba hizo barabara zimeharakishwa. Kwa hivyo nitarudi hapa, contractor wakirudi site, nitakuja sasa kusupervise kama nyapara. Mimi mtaniona huko nimevaa reflector, nimevaa sijui nini, kwa sababu hiyo ndio kazi ya deputy president. Si namna hiyo? Ukienda pale Murang'a, wananchi wanakuambia shida, unatumia hiyo mamlaka kukuamua hiyo miradi. Miradi ikiendelea, unakuja kuona ndio iharakishwe, contractor asizembee. Ikikamilika, wakati inakamilika, unaenda unaambia rais, anakuja anafungua. Niendelee na hiyo kazi ama nizubae? Niendelee kukwamua miradi yetu ya barabara na stima na masoko na mambo ya kahawa na majani chai? Wangapi wanasema niendelee na hiyo kazi? Na sisi ambao tumepata bahati ya kuwa uongozini, tusichukue hii jambo kwa mzaha. Kuna watu wengi wangekuwa deputy president, minister, PS, lakini wale ambao wamepata nafasi hizi, tuwajibike, tufanye bidii, tusaidie rais, tusaidie serikali, Kenya yetu ipate maendeleo ya haraka. Sio kiburi na uchochezi, na mtu saa ingine ako kwa serikali lakini anaongea kama mtu ya upinzani, alafu anasema mufanye, wakina nani wafanye? Mimi nimefika hapa, umesikia hiyo mambo yote ambayo mmesema, mimi naenda kufuatilia. That's why I'm deputy president. Yeah. So watu wetu tuko chonjo, na nimewaambia hii Murang'a tutatembea mpaka watashangaa, kwa sababu hatukuji hapa mambo ya bure, hatujakuja hapa kuzubaa, tumekuja hapa kusukuma barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko. Kuna ubaya nikikuja kuwasukumia maendeleo hapa? Kuna watu wananiambia nisitembee hapa. Nitembee nisitembee? Nitembee nisitembee? Nisitembee, nitembee nisitembee? Wacha nione wale wanasema tutembee hapa Murang'a. So ya mwisho, kwa sababu nimesikia mambo ya borehole, mumesema hapa hii shule ya Bendera, Kigumo Bendera, mnataka borehole. Tutajenga borehole. Na mwenye kufanya hiyo kazi ni mtoto wenu ya Murang'a hapa. Kuna kijana amepewa kazi kama chair wa Athi Water Development, Athi Water Development. Unaona huyo? So Karondo, ujenge borehole. Utaanza lini? Yes. So mimi sitaki kurudi hapa kabla hiyo borehole haijawekwa. Na isipowekwa muulize Karondo wenu. Asante sana Charles. Thank you very much. It's a very responsible young man and we are very proud of what some of the young leaders who have been given opportunities in government are doing. You're making youth leadership have impact because your age should even be an advantage. If you are younger than the rest of us, you should work even harder, faster, more efficiently than the rest of us. Kwa hivyo mimi nashukuru. Nataka niseme kuna miradi ingine ya maji nimeandika, nitaenda kufuatilia, wacha nisiongee sana, lakini Mheshimiwa Bete ameongea mambo ya